Jina la Yesu Kristo. Karibu katika ibada yetu ya Jumapili ya leo katika kanisa la AIC Mlimani Lodwar. Tunakukaribisha kwa sababu Bwana ni mwema hata siku ya leo. Kiongozi wako wa ibada naitwa Moses Lokwawi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo tumejaliwa kuwa hai pamoja nawe. Karibu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wake wa 38 hadi aya yake ya 39. Neno la Bwana yasema, kwa maana nimekwisha kujua katika ya kwamba wala kwa maana nimekwisha kujua katika hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Katika hiyo nakupa nafasi hii ili ukaweze kupata nafasi tuombe kwa ajili ya neno la Bwana, kisha nimpishe mchungaji wetu. Tuombe pamoja nawe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakualika Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni kwa sababu ya ibada hii. Ninakualika ya kwamba Bwana ukaweze kutuchunga, katulinda kwa wema na fadhili zako. Nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu Kristo. Naitisha nguvu zako Roho Mtakatifu kwa mtumishi wako anaponena mausia yako Mungu. Basi na sisi kama kanisa lako duniani tubarikiwe. Mungu, ninaomba ni kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wetu anaposikiza neno lako mahali alipo, Bwana ukamrejeshe kwa rehema na neema yako. Ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Niruhusu nimpishe Kasisi Jeremiah Ekitoe Mana aweze kushiriki nasi mausia ya Bwana katika Jumapili hii. Karibu katika jina la Yesu. Karibu mchungaji.
Hamjambo wasikilizaji na watazamaji wetu tena. Kama vile mlivyoambiwa ni mimi Kasisi Jeremiah Kitoe ambayo ninawaletea ujumbe wa siku ya leo kwamba kuna mambo mawili ambayo ni ya kweli Mkristo lazima ajue wakati huu ambao tunapitia hali ngumu duniani kote, hapa Turkana na hata Kenya mzima. Kuna mambo mawili ambayo ni ya kweli, ambayo ni ya kuaminiwa, ambayo ni ya kufuatwa katika maisha, ambayo Mkristo anatakana ajue. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna nguvu zozote zitakazo tutenga na upendo wa Kristo Yesu. Hakuna nguvu zozote, kama ni kifo, kama ni malaika, kama ni nguvu kutoka chini, kutoka juu, nguvu za giza, mambo ya utawala, hakuna nguvu ambazo zitaweza kutenga sisi wa Kristo na upendo wa Kristo. Hii ni ukweli mtupu, ukweli ambayo sisi tunatakana tuamini ya kwamba tunapopitia magumu kwa sasa, mambo ya uchumi imeenda chini, mambo ya kifo iko tunasikia imekaribia hapa kwetu. Duniani tunaona watu wengi wanakufa, lakini wote ambao wako ndani ya Yesu, wote ambao wamemwamini Bwana Yesu katika maisha yao, katika Ukristo wao, wakiwa hai katika mazingira haya, Ama hata wakiwa wamekufa, bado upendo wa Kristo utaandamana pamoja na wao. Mungu ruhusu mambo mabaya yafanyike kwa faida ya Mkristo. Mungu ruhusu afanyi, Mungu hakosei. Anaporuhusu janga hili litokee, anaporuhusu matatizo yatokee katika maisha ya Ukristo, ati Mungu analenga kwamba ataleta mambo mazuri katika maisha ya Ukristo, kwa sababu Mkristo tayari yuko ndani ya upendo wa Kristo. Kwa hivyo wakati huu tusifadhaike, wakati huu tusiogope, tusiseme Kristo ametuacha, kwa nini tunataabika pamoja na watu wengine ambao si waamini? Tujue ya kwamba tuko katika upendo wa Kristo. Upendo huo unatushika, lazima tujue. Jambo la pili ni kwamba katika matatizo ambayo tunapitia, Mkristo asione haya katika matatizo yanayokuja, ambayo yako mbele, lakini lazima Mkristo amjue anayemwamini. Lazima uendelee kumjua Yesu unayeamini ama Mungu unayeamini, uwe na uhakika kwamba atakilinda kile ambacho wewe mwenyewe umeweka amana mpaka siku ile Kristo atakapokuja. Paulo katika kitabu chake cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema, nimefungwa kwa sababu ya kuhubiri Injili, nimefungwa kwa sababu ya kupeleka habari njema huko na huko, lakini anasema haogopi. Haogopi licha ya kufungwa kwake, licha ya kukaribia kifo, licha ya matatizo ambayo alipata katika kifungo ambacho alipata wakati alikuwa katika utawala wa Kirumi. Alisema, wala sitayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Aliongea mambo ya ujasiri, aliongea mambo ya hakika kwamba Mungu ataweza kulinda chochote ambacho yeye amefanya. Kama ni kazi ya Mungu, kama ni nini, anasema ameweka kwa Mungu mwenyewe, kwa Yesu mwenyewe, kile ambacho alikuwa amefanya na kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa amepata. Anasema ya kwamba haogopi, bali ataendelea kumwamini Bwana Yesu, ataendelea kumjua huyo Mungu hata wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo tuendelee kumjua Mungu kwamba bado ni Mungu wa upendo, bado ni Mungu wa kusamehe, bado ni Mungu mkarimu, bado ni Mungu wa huruma na rehema katika maisha. Yeye hawezi kuacha watu wake waangamie tu namna hiyo, bali atafungua njia ya watu wake kupona. Kwa nini Paulo alisema mambo haya ya kwamba anajua ya kwamba Mungu ataweka amana yale ambayo yeye amefanya? Kwa nini Paulo alisema? Alisema mambo haya kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameanzisha makanisa mengi, na yeye alikuwa kifungoni, alikuwa hata karibu kufa, lakini akaamini kwamba yale makanisa ambayo yeye alifungua, makanisa mengi alifungua katika missions journey zake, Wakristo wakapatikana, wa kanisa la Korintho, kanisa la Waefeso, wa Kolosai, makanisa Urumi na kadhalika, makanisa wa Filipi, makanisa yakapatikana wakati alifanya uinjilisti katika safari zake za umisheni. Kwa hivyo akasema makanisa hayo ambayo yeye alifungua, makanisa hayo yote, Wakristo ambayo yako katika makanisa haya, akasema Mungu anaamini kwamba atawalinda mahali popote wako. Na hata sasa tunajua wakati ibada zilisimamishwa tangu mwezi wa 3 katikati mpaka sasa hatujakutana kama waamini, lakini tunajua Wakristo wako wa makanisa yetu wako sehemu mbalimbali, na Mungu kwa kupitia Kristo Yesu tunaamini ya kwamba atawalinda. Tunaamini ya kwamba mahali popote mko, manyumbani, kazini, safarini, wapi, kwa sababu ya kumjua Yesu kuwa Mwokozi na Bwana katika maisha yenu, basi Mungu ataendelea kuwalinda.
Mungu ataendelea kuwahifadhi, Mungu ataendelea kuwatunza mpaka siku ile tena tutakuwa pamoja katika ibada zetu. Hiyo ndio Paulo aliamini. Paulo akaamini kwamba hata imani yake wakati alikuwa amefungwa kifungoni, hata akifa, Paulo alisema imani yake ameweka katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi waamini, sisi watumishi wa Mungu, mapastors, hata kama hatukutani na nyinyi, tunaamini ya kwamba imani yetu ndani ya Kristo, bado Kristo atalinda, bado Kristo atatunza. Hata kama hatuonani kama vile tumekuwa tukionana mara kwa mara katika makanisa zetu, shirika zetu, tunaamini ya kwamba wachungaji wetu, kwa sababu wamemwamini Bwana Yesu, mahali popote wako, Mungu ataendelea kuwahifadhi na kuwatunza. Jambo la mwisho ni kwamba kazi ambayo ilikuwa imefanyika, huduma za kueneza Injili, uchungaji, usimamizi wa makanisa yetu, hiyo kazi bado Mungu ataendelesha kwa njia yake ile. Hata kama sasa hatuna uwezo wa kuunganisha watu wakati huu wa corona na kuendelea kuwa pamoja nao katika hali ya uchungaji pamoja, hali ya kuhubiri Injili, Paulo alisema wengine wataendelesha. Na nashukuru kwa mambo ya online sasa ambayo tunafuata, Injili inaendelea kuhubiriwa hata katika online, hata katika masimu, katika maredio nini, Injili inahubiriwa. Nashukuru sana kwa hiyo kazi ya Injili, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Huwezi simamisha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu itaendelea katika aina moja ama aina nyingine. Tunashukuru sana wale ambao walifanikisha kipindi hiki ambacho kiko hewani kwa ajili yenu watazamaji na wasikilizaji. Bwana wabariki wote ambao wameshirikiana katika kufanikisha kipindi hiki, wakiongozwa na ndugu Kilel na ndugu Moses na wengineo, watu wachache ambao tuko nao. Nashukuru sana kwa hiyo kazi ambayo wamefanya. Bwana wabariki, Bwana awasaidie. Pia tunataka nyinyi mkumbuke kazi ya Mungu, support kazi ya Mungu ambayo ni ya kutoa kwa ajili ya kanisa, sadaka na fungu la kumi. Hii ndio siku yetu ya kutoa sadaka na fungu la kumi katika AIC Mlimani Local Church. Kuna pay bill katika KCB, pay bill number 344868. Pay bill ndio hiyo ambayo unaweza tumia kutuma pesa. Account number ni 1107093856 katika KCB Lodwar. 1107093856 katika KCB Lodwar. Nashukuru wote ambao mnasupport kazi ya Mungu, Bwana awabariki. Basi mahali popote mko, tutasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja kimoyomoyo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki. Shalom, shalom. Asante. Karibu programa.
Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya Reverend Jeremiah Ekitoi. Nampisha mtangazaji wetu wa Samu ili aweze kutupasha mambo ya wiki. Bwana awabariki.
Karibuni Wakristo wa AIC Lodwar Mlimani kwa matangazo ya wiki iliyopita tarehe 12 mwezi wa 4 mwakani, kwamba sadaka yetu ya wiki jana ilikuwa shilingi 1,000, kisha fungu la 10 ilikuwa shilingi 72,000. Na tunashukuru Bwana kwamba Bwana unapoguzwa katika mahubiri ni vyema ukaweze kumtolea Bwana, maana kazi ya injili ni lazima iendelee. Uwe nyumbani, uwe safarini, ni vyema ukaweze kuhubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo usisimie kutoa fungu lako, usisimie kutoa sadaka, usisimie kutoa matoleo ya hiari, maana msimu huu ndio msimu injili inapaswa ihubiriwe nyumba kwa nyumba, iwe mtandaoni, Iwe ni ile ya ana kwa ana, iwe ile ya kutumiana arafa fupi kutoka kwa simu, iwe katika YouTube, iwe katika redio, iwe Facebook au Twitter. Kwa hivyo zaidi ya yote, wewe unapoguswa na kubarikiwa, tuma sadaka, tuma fungu ili kusupport kazi ya Bwana, na Bwana akaweza kubariki. Tukutane wiki inayokuja kwa majaliwa yake Maulana. Kwa hivyo na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunapenda kuinua jina lako na kulisujudu kwa sababu wewe ni mtakatifu siku zote. Bwana wetu, utuinue ukaweze kutuhimiza katika neno lako. Unabaki kuwa Mungu wetu wa kweli. Hakuna miungu nyingine ambayo tunaweza kimbilia ila ni wewe Mungu Jehova, Mungu El Shaddai, Mungu Jehova Jireh. Ubarikiwe na kutukuzwa Baba wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya watumishi ambao wameweza kupeana neno lako kwa hewa. Na kwa hivyo Bwana, watu wako wabarikiwe marudufu. Hadi wiki inayokuja Bwana, tutashiriki na hata kusikia kutoka kwako. Bariki nasi Bwana tunapokuwa manyumbani, tunapoendesha shughuli zetu hapa na pale. Bwana, tunakukaribisha ukaweze kukaa pamoja nasi, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Barikiweni.